Mahakama mjini Barcelona imeidhinisha uchunguzi wa mwili aliyekuwa rais wa Angola Jose Eduardo dos Santos ufanyike. Jose alifariki katika jiji la Uhispania siku ya Ijumaa alipokuwa ameenda kwa matibabu, ambapo mtoto wake wa kike aitwaye Tchize Dos Santos aliomba uchunguzi wa maiti ufanyike. Mtoto huyo amezungumzia njama ya kumuua baba yake ili kumzuia kuunga mkono upinzani katika uchaguzi ujao wa Angola. Mawakili wa familia ya Dos Santos wameshutumu hatua za serikali ya Angola kurudisha mwili wa marehemu Angola kwa mazishi ya kitaifa licha ya matakwa ya rais huyo wa zamani ambaye aliomba akifariki azikwe kwa faragha nchini Uhispania. Dos Santos alikuwa rais wa Angola kwa karibu miaka 40 hadi mwaka 2017. Ni kifo hicho cha aliyekuwa rais wa Angola Jose Eduardo dos Santos, ambapo yeye mwenyewe ameweza kusema anatakiwa aweze kuzikwa Hispania nchini Barcelona na sio Angola. Na hapa pia imeweza kuzua mijadala kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Twitter na Instagram, huko watu wameweza kuzua mijadala kwa nini rais huyu ametakwa azikwe Uhispania na sio Angola, ambapo ndio nchi yake ilipo na ambapo ndio alipozaliwa na kukulia na kuweza kufanya madaraka yake huko. Kwa hiyo kunawezekana kuna vitu vingi nyuma ya pazia ambavyo hatuvijui, pengine watoto wake ndio wanaweza kujua nini kilichosababisha mpaka baba yao kuweza kusema akifariki azikwe Uhispania na sio Angola. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media, unazungumziaje swala hili? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.